Wajua hii kurudisha mahari asili yake huwa ni mwanamke ataka kujiua yeye mwenyewe, hakuna sababu. Khulu asli ni mwanamke aseme mimi sina sababu nitakurudisha.
Kama ile tu sina hamu.
Lakini sasa kotini hufikia kurudisha mahari. Na pengine si mahari tu, tuweze tukaombea mtu rudisha mahari na gharama nyingine juu.
Naam.
Ikionekana ni mchezo wafanya. Hakuna sababu ya msingi. Ni kama yuatufahamisha kuna mtu mwingine kule nje amempata, Yule.
hataki ndo. Naam.
Sasa hilo likigundulika, utarudisha, huyu mwanamke atarudisha mahari na tutakubandikia hata vitu vingine.
Kwa sababu kukufundisha nidhamu.
Kukufundisha nidhamu ya kwamba sasa wachezea dini. Dini si namna hiyo. Dini ni mahala watu wakae kwa stara.
Naam.
Kwa hiyo kitu ninachosema mimi ni kwamba kwa scenario kama hiyo, mke antoka, mume bado yuamtaka, basi mume akimbilie kotini. Lakini tatizo ni kwamba mwanamke antoka bila sababu kama tuseme. Lakini anka miaka 4 mume mbona hujamtaka, hujaenda kwa hata kumrudisha? Mbona hujakuja kotini? Sasa ile prolonged stay ya kwamba mnkaa mbalimbali miaka 4, hakuna communication, hakuna conjugal rights, hapo ndio ishavunjika. Miaka 4 mke na mume hawajastarehe. Hapo kuna ndoa.
Hiyo ni miaka mingi sana. Hapo hakuna ndoa.
Hii sababu kubwa ya kuvunja. Sasa hatutaangalia wewe mume useme ya kwamba lakini hakuwa na sababu, makosa ni yake. No, mbona hujakuja kotini nayo?
Mbona mwacha
Angalia this duration miaka 4 mka mbalimbali.
Naam.
Mke ndo ankuja kotini hataki tena.
Naam.
Asema hata mimi nitafanya maasia sasa miaka 4 mimi sijui mume. Tafanya maasia. Hii huwa yapelekwa haraka haraka, mwisho kila mtu ashike njia yake. Lakini kosa ni la nani?
La
Huyu mume ambaye kwamba pia hakutaka kuja kotini na ya kurudisha mkewe.
Naam.
Naam.